Upatikanaji wa huduma bora za upimaji wa virusi vya ukimwi na ushauri nasaha kumesaidia sana nchi hiyo kupiga hatua. Pia kuchunguza manusura wa unyanyasaji wa kingono imekuwa hatua muhimu ya kukabiliana na virusi hivi. Tanzania inaendelea kuimarisha juhudi za kuleta elimu ya virusi vya ukimwi, afya ya uzazi na kutoa elimu kwa vijana waliomo na wasiokuwemo shuleni.
Pesa natafuta pesa baba, anenenene hela ngulondola hela wewe. Oh,
Hivi Kidawa, wewe huoni kama tumechelewa?
Lakini si unajua kama jana mimi nimekesha kazini?
Mbona hata mimi nilikesha. Ila Kidawa wewe ni mvivu.
Hiyo mada yako haina umuhimu kwa sasa. Twende shambani.
Usichague kazi dada we, usibague kazi kaka we, usichague, usibague, maisha popote, acha woga, fanya kazi wewe. Hela, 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 pesa, pesa, pesa we, hela, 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 hela we, mama we, pesa, pesa we.
Kwa nini tusijiunge na semina ili tukapata elimu juu ya kilimo chetu, tukaweza kuwadhibiti wadudu pamoja na fangasi ambao wanaharibu mazao?
Hilo ni tatizo la kawaida sana kwenye mazao, mdogo wangu.
Lakini
Lakini nini?
Unajua nikwambie kitu? Hiyo itatusaidia kwa sisi kupata kilimo kilichokuwa bora na mazao imara.
Hayo mazao, hiyo elimu, vyote vinahitaji pesa. Na kwa sasa hivi kama unavyoona, hatuna pesa mchezo. Naomba tuendelee na kazi.
Lakini kwa faida yetu unajua.
Najua au umechoka? Isije kama unategea hapa, mimi nataka niwahi kazini sasa hizi.
Hodi. Hodi.
Mataluma.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Kwa mwenyewe tu.
Niko na Zuu.
Ah, okay.
Karibu.
Asante.
Mataluma, mambo?
Poa, vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima. Karibu.
Asante. Kidawa. Mnakumbuka lile shamba ambalo mmeachiwa na marehemu bibi yangu?
Tunakumbuka.
Aliwaachia kwa ajili ya shughuli zenu za kilimo ili na nyie muweze kupata 200 300. Sasa hivi umefika wakati lile shamba kwa sasa nalihitaji.
Mataluma, tumelima hivi karibuni na mazao bado hayajakomaa kabisa. Tunaomba basi utuvumilie walau tuvune tu. Tunaomba.
Hapa kuna mambo mawili. Mkatoe mazao yenu shambani au mimi niyafyeke.
Lakini Mataluma, mimi hapo ninaombi kidogo kama itawezekana, lakini nilikuwa naomba tukutafutie japo kiasi kidogo cha pesa. Halafu tuvumilie.
Mi wala sina shida na hizo pesa zenu, na wala sizihitaji hizo pesa. Ninachotaka ni shamba langu. Nadhani tumeelewana. Halafu kingine, hili swala lote Zuena una uwezo wa kulihimili. Yaani hili jambo liko juu ya uwezo wako wewe Zuena.
Kivipi yani?
Najua mtu mzima huwa anadokezwa afu vingine anajiongeza. Wewe ndo kuokoa hili jahazi. Tutakutana kilabuni.
We never give up, never give up, kate tamaa. We never give up, never give up, kate tamaa wewe. Kipaji mali yako, yono zawadi yako. Never give up, never give up, kate tamaa nene. Kama ngoma woyo, mziki.
So naona kama amekaa kichawi.
Sikiza nikwambie, usijali, leo upo na mimi na hutojutia kuwa na mimi.
Ah.
Leo nataka nikupe zawadi mzuri.
Zawadi gani hiyo?
Surprise!
Surprise.
Naomba usimame alafu ufumbe macho.
Simama.
Alafu fumba macho.
Ufumbe.
Macho. Fumba macho.
Mwanangu atawamaliza hapa kijijini yule jamaa.
Yule mshikaji ndo zake.
Anapenda sana mademu yani. Alafu alivyokuwa na aibu sasa hadi barabarani.
Yule jamaa ni unajua malaya? Yule mshikaji ni malaya mbwa. Yaani staili zake ndo zile zile unazomuona nazo pale.
Na inavyoendea atakuja afe na ukimwi. Manake
Kila mwanamke anamtaka yeye, anayemuona yeye ndo anayemtaka.
Tuondoke.
Zuena,
Ndio dokta.
Una familia?
Nipo mimi na dada yangu.
Upo wewe na dada yako? Umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa? Na watoto?
Hapana.
Hauna. Sasa Zuena, maisha ya mwanadamu yametawaliwa na changamoto, hilo unafahamu?
Ndio.
Na changamoto huwa zinatukuta ili tupambane nazo.
Nimekwambia hivyo kwa sababu majibu ya kipimo chetu yanaonekana wewe ni mwathirika.
Samahani dokta.
Ndio.
Yaani muathirika sijaelewa hapo wa nini?
Naposema mwathirika, namaanisha una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Hapana dokta. Au labda umekosea.
Hapana Zuena, sijakosea. Hata nikisema nirudie mara 5, mara 6, majibu yatakayotoka ni yale yale. Haimaanishi kuwa na virusi vya ukimwi basi ndio ukawa mwisho wa maisha yako.
Mimi ni mjamzito hapa nilipo, na hapa hapa nilipo pia nina maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimi naenda kuishije? Dokta, hebu angalia tena.
Mataluma, umeamua kuyaharibu maisha yangu. Kwani nimekukosea nini mimi? Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini hukuniambia mapema juu ya hili Mataluma? Mataluma, umeamua kuniambukiza virusi vya ukimwi. Yaani bora tu ingekuwa hii mimba ambayo umeniachia, lakini umenipa na ugonjwa juu. Mataluma, kwa nini hukuwa mkweli kwangu? Mataluma, umeamua kuzima ndoto zangu. Kwani nimekukosea nini? Mataluma, umeamua kuniua mimi Zuena, kwa nini? Mataluma, ona mtoto wangu. Mtoto wangu anaenda kuishije? Mataluma, huna hata chembe ya huruma katika moyo wako wewe. Wewe hufai kuishi katika hii dunia Mataluma. Dada,
Nisikize nikwambie. Yaani hakuna jambo la kuwaza mara mbili. Wala hakuna jambo la kujifikiria hapa. Ili jambo wewe ndo unajua jinsi ya kulimaliza. Sawa? Yaani wewe fanya unavyofanya.
Mataluma apate anachokitaka. Huo ndo kwa usalama wa shamba letu tu. Sawa. Kwanza yule Mataluma mwenyewe unamuonaje? Yeye mwenyewe ameonyesha tayari kukukubali. Haya, wewe ukaenda pale. Nisikilize tena, maneno yangu yawe kwenye akili yako. Kama tunataka mazao yetu tuyapate vile vile na Mataluma aendelee kuja hapa anatabasamu, sio kama alivyokuja leo. Fanya anachokitaka.
Dada wewe ndo sababu. Dada wewe ndo chanzo. Mimi nisingekufa dada, lakini wewe ndo umechangia. Ona mdogo wako leo, mimi nimekufa nikiwa hai dada, nimekufa mimi, nimekufa mimi Zuena, jamani Zuena, nimekufa. Ona, nimekufa mimi, nimekufa dada.
Nisamehe sana Zuena.
Zuena, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana Zuena.
Naomba nisamehe Zuena. Nisamehe sana ndugu yangu.
Mataluma, umechelewa. Umechelewa, msamaha wako kwangu sio kitu. Ila mimi nashukuru. Mimi nashukuru sana Mataluma dada, mimi naumia.
Pesa natafuta pesa baba. Anene nene hela ngulondola hela wewe. Oh, pesa natafuta pesa baba. Anene nene hela ngulondola hela. Usichague kazi yoyote, kazi wewe. Usichague kazi dada we, usibague kazi kaka we, usichague, usibague, maisha popote, acha woga, fanya kazi. Usichague kazi dada we, usibague kazi kaka we, usichague, usibague, maisha popote, acha woga, fanya kazi wewe.